Kocha wa riadha mwenye uzoefu Lawrence Kipruto amejikita katika kuwalea wanariadha wanaoibuka na waliomo kwa sasa katika mji wa Ngong' katika kaunti ya Kajiado. Mwanaspoti Yoshua Makori alitangamana na Kipruto katika makala ya 4 ya mbio za nyika za idara ya NYS na kusema naye.
Baadhi ya wale wakimbiaji niko na wao ni kama Elijah Manangoi, kuna Vanis Kerubo, na vile vijana ambao bado wanakuza talanta wako wengi, na nashukuru Mungu maana kwa sasa tuna target preparation ya apart from World Cross, sana sana tunataka World Championship kule Tokyo.
Lawrence, ukiangalia leo uko hapa katika mashindano ya NYS, hasa kikubwa kilichokuleta ndo nini?
Kitu ya kwanza nimekuja kuangalia vijana chipukizi, maana ukiangalia kwa vijana wa NYS kwa jumla miaka yao ni 19 mpaka 26. Hapo ndio wakati ambapo wanakimbia vizuri kwa maisha yao.
Hasa kiwango cha talanta umekionaje?
Kuna talanta nzuri, nimeona wakimbiaji ambao wako wazuri, wakipewa nafasi ya kufanya mazoezi na wafanye mazoezi mazuri, wapewe vifaa vya mazoezi. Mimi nina hakika hapa kuna mabingwa ambao wataibuka.
Coach Lawrence, nini hasa kinakupa msukumo kufuatilia talanta wakiwa wachanga?
Kile kitu ambayo inanisaidia sana, kwa sababu tuko katika ulimwengu wa media, na wasipokuwa na ile kushikiliwa wanaweza wakapotea. Jambo la pili, hali ya maisha imekuwa na changamoto hapa Kenya. So katika job creation pia ingekuwa ni vizuri pia wana michezo hawa katika hali michezo yote ipate kufuatiliwa, ishikiliwe na Wizara ya Michezo, ndio pia tusiwe tunalalamika ya kwamba hakuna employment hapa. Hii ni njia pia ya kuweza kupata employment, wakienda kukimbia, wakiweza kufaulu kwa masomo yao na kufuatilia kwa mambo ya talanta, ninaona itakuwa mzuri. Jambo la pili pia, ile kitu ambayo ni muhimu hapa ni kwa sababu katika nyakati tulipokuwa tunakuwa hatukupata watu wa kutushikilia. Sasa kwa sababu ya hiyo hali ngumu tuliyoipitia, tunaona tunaweza changia namna gani katika nyakati hizi. Kwa hivyo tunaona ni mzuri tuweze kushirikiana na coaches wengine na idara pia NYS na wale wote ambao wako na wakimbiaji ili kuweza kuwasaidia.